Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo, tuko katika Swahili series. Tunataka tuangalie fonimu. Fonimu ni nini? What's a phoneme? Kuna dhana mbalimbali ama ufafanuzi kuhusu dhana ya fonimu. Wengine wanaona fonimu kama kipashio cha sauti katika lugha kinachobadili maana katika maneno ya lugha. Pia fonimu ni sauti inayotumika katika lugha mahususi na hivyo basi ni tofauti na foni. Aidha tunaweza sema ni kipashio kidogo kabisa cha mfumo wa sauti ambacho hutumika kubainisha maana ya maneno mawili ya lugha moja. Mjibu wa Mweri, fonimu ni kipashio cha kidhahania, yani arbitrary, ambacho hujitokeza kimatamshi. Aidha fonimu inaweza elezwa kama kipashio kidogo zaidi cha sauti ambacho huweza kubainisha maneno ya lugha moja. Kwa mfano neno pika na piga yanatofautiana ukitumia k, k na g husaidia kubainisha tofauti ya maneno hayo. Goma na koma, chunga na chonga, saa na za. Maneno haya yanaweza kubainishwa kimaana kwa kutumia fonimu licha ya kwamba yanakaribiana kimatamshi. Unajua fonimu za lugha hutamkwa kupitia kwa ala tofauti tofauti ambazo zimo kinywani mwa mwanadamu. Kwa mfano tuna midomo, meno, ufizi, kaakaa gumu, kaakaa laini, ncha ya ulimi, mbele ya ulimi, papa la ulimi, nyuma ya ulimi, chemba ya kinywa, chemba ya pua, chemba ya koromeo, kidakatonge na glota. Mjibu wa Hymans, tunaweza kufafanua fonimu kwa kutumia mitazamo nadharia mitatu. Kwanza kwamba fonimu ni tukio la kifonetiki, na lingine ni kwamba fonimu ni tukio la kisaikolojia, na mwisho ni kwamba fonimu ni tukio la kifonolojia. Ukiangalia wale ambao wana mtazamo kwamba fonimu ni tukio la kifonetiki ni kama Bloomfield ambao wanaona kwamba fonimu ni kundi la sauti zinazopatikana katika lugha fulani ambapo kila sauti ni muhimu na kila moja hutumiwa mahali pake katika muktadha maalum. Na mtazamo huo unamuhimili kwamba ukieleza sifa zake za kifonetiki za fonimu fulani unakuwa unaeleza zile fonimu. Aidha, sifa za kifonetiki za fonetiki yoyote zinaweza kujumuisha sifa za fonetiki matamshi na fonetiki masikizi. It's a function of phonetics. Kuna wale ambao wanashikilia kwamba fonimu ni tukio la kisaikolojia wakiwemo Sapir, kuna Courtney, Swadesh. Hawa wanaona kwamba fonimu ni tukio la kisaikolojia. Haswa mtu anapojifunza lugha huanza umilisi, na umilisi ni ule ambapo tulisema ujuzi alionao mzawa. Hivyo kujua au kutambua fonimu zilizoko katika lugha fulani inampasa mtu awe na uwezo wa kuzitambua akilini mwake. Kuna wale wanaoshikilia kwamba fonimu ni tukio la kifonolojia pakiwemo Towerdells. Hawa wanaona kwamba fonimu ni tukio la usayansi wa lugha fulani, hivyo tunaweza kuzuka na sauti ambazo zinahusika tu na lugha fulani. Tuseme kama ilikuwa ni lugha ya Kiswahili itakuwa na fonimu zake. Kiwango hiki huwa ni cha uamilifu, kwani kinasaidia katika kutofautisha maana ya maneno ambayo yanakaribiana. Kimsingi fonimu Ina sifa zifuatazo. Mwanzo, kila fonimu ina sifa zake za kifonetiki zinazoweza kutumiwa kuifafanua fonimu hiyo. Pili ni kwamba kila fonimu inazo sifa zake za kifonolojia zinazoweza kuonyesha uamilifu wa fonimu hiyo. Jambo la tatu ni kwamba watumiaji wa lugha fulani huzielewa sifa zote za fonimu za lugha yao ikiwa ni sehemu ya umilisi wao. Na kila jambo la nne ni kwamba kila fonimu hushiriki kujenga na kutofautisha maana katika maneno. Na jambo la tano ni kwamba fonimu moja peke yake haina maana, yani si kiashiria cha kiashiriwa chochote because it's an arbitrary function. Kina ule unasibu, hivyo hakiwezi kuleta maana ikiwa hakijashirikishwa na maneno mengine. Jambo lingine kwamba ukibadili fonimu katika neno, bila shaka maana ya neno hilo litabadilika na kupotea. Kwa mfano tuseme tulikuwa na neno kama, mwingine aje abadilishe iwe ni atoe ma iwe ni ka, utakuwa umebadilisha maana. Mwingine aje aseme labda ni chungu, bali atoe u katika kati ya cha na n, aweke a, utapata changa. Labda aweke e na kule mwisho aweke a, utapata chenga. Hivyo unaona maana inabadilika kutokana na kubadili fonimu. Jambo lingine, ukiongeza fonimu katika neno lolote, maana ya neno hilo litabadilika au kupotea. Kwa mfano ilikuwa ni neno ma, tuseme ba, baba. Ukitoa ba moja itakuwa ni ba. Hivyo neno litakuwa limepoteza maana, kwa sababu baba itakuwa ni inamaanisha mtu mzazi wa jinsia ya kiume, na ba inaweza kuwa inamaanisha labda njaa nini. Pia ukipunguza fonimu katika neno, maana ya neno hilo hubadilika na kupotea. Aidha, ukipangua mpangilio wa fonimu katika neno, maana ya neno hilo litabadilika au kupotea. Kama ilikuwa ni chenga, mwingine aje abadilishe iwe ngaje, ngeja, itakuwa na maana tofauti. Kama ilikuwa ni neno kama, ubadilishe liwe maka, itakuwa umebadilisha hata maana ya neno hili. Jambo la mwisho ni kwamba kila lugha inazo fonimu zake, na fonimu za lugha tofauti hazifanani katika uamilifu wake. Kumbuka tulipokuwa tukifanya lugha tukasema kwamba lugha ina sifa, na sifa moja ilikuwa ni kwamba lugha kama mfumo ina sauti zake zinazoibainisha. Mfano, ukiangalia lugha ya Kiswahili hatuna pa, samahani, X na Q ambazo ziko katika lugha ya Kiingereza, lakini tuna n, tuna n, tuna nga, tuna tha, tuna sha. Kuna mbinu zinazotumiwa kubainisha au kutambua fonimu za lugha, nazo ni tatu: jozi mlinganuo finyu, kuna mpishano huru na kuna mgawanyo wa kiutoano. Tukianzia chozi mlinganuo finyu, chozi la ulinganuo ni kulingana na Fischer 1945 ambaye aliona mlinganuo finyu ni tofauti ndogo kabisa ya kifonolojia iliyoko baina ya maneno fulani. Kwa mfano, maneno haya huwa na idadi sawa ya fonimu, fonimu zinazofanana isipokuwa moja. Kwa mfano pa na pua, unapata kwamba zina idadi sawa ya fonimu, lakini kuna tofauti. Pa ina pa konsonanti na kisha ina irabu mbili a. Ukiangalia pua ina konsonanti pa, ina irabu u na a. Halafu pia unapata kwamba mpangilio wa fonimu Ni sawa. Kwa mfano neno pia na tia. Unaona kwamba katika neno pia na tia mpangilio ukihesabu yale maneno ni matatu, ina idadi sawa ya fonimu ambazo ni tatu, yamepangwa kisawasawa, lakini tofauti kwa kwamba katika neno pia kuna pa na katika neno tia konsonanti ta imetumika. Hivyo mbinu hii inatumia mfumo wa kuyaweka maneno katika machozi, like in pairs. Katika lugha ya Kiswahili mbinu hii hutumika kutambua maneno yafuatavyo. Kwa mfano kura na kula, pata na bata, tibu na tabu. Kuna oga na aga, imba na iba. Unayaweka katika machozi ili kuweza kuangalia utofauti, na utofauti huo huwa ni finyu kwa sababu ni kidogo tu. Unalinganua, you compare. Pili huitwa mpishano huru, yani free variation. Huru ni hali ambapo neno linaweza kutamkwa au kuandikwa kwa njia nyingine. Kwamba maneno mawili yanaweza kuwa na tofauti ya fonimu moja tu, lakini tunapotazama fonimu hizo zilizo tofauti tunaona ya kwamba moja, fonimu hizo ni tofauti sana kifonetiki na haziwezi kuwa alofoni za fonimu moja. Na pili tunaona kuwa fonimu hizo ni tofauti kifonetiki na hazipo katika ule uhusiano wa kiutoano, yaani zote zinaweza kutumika mahali pamoja. Ingawa ni tofauti na hazisababishi tofauti ya maana katika maneno ambapo zimetumiwa. Uhusiano kama huo wa fonimu mbili tofauti kubadilishana nafasi katika maneno maalum bila kubadilisha maana huitwa mpishano huru. Hapa ni kusema kwamba fonimu moja katika neno inatolewa katika neno fulani na fonimu nyingine inakaa mahali pake bila kubadilisha maana. Kwa mfano almuradi na ilmuradi, bawabu na bawaba, badala na badili, wasia na wosia, mtelemko na mteremko, swara na swala, amka, amkia na amkua. Ukiangalia kama neno amkua na amkia ni tofauti. U ni irabu na i pia ni tofauti, lakini a ni irabu pia, lakini zina tofauti fulani. Na tofauti ni kwamba u huwa ni irabu ambayo ni viringe, lakini i si viringe. Maneno mengine ni kama lamba na ramba, roga na loga, urogi yani na urogi. Tuwe na neno kama mteremko na mtelemko, kuwa na kuwa, baniani na banyani. Mwingine akuja aseme buibui na baibui, heri na her. Hizi unaona kwamba sauti zinabadilika, na sauti zinazobadilika ni sauti za kijirani au zilizo zina uhusiano wa karibu, lakini haziwezi kutoana kimazingira. Mwisho huitwa mgawanyo kiutoano, yani complementary distribution. Mgawanyo wa kiutoano inafafanuliwa kuwa uhusiano uliopo baina ya sauti mbili za fonimu moja ambazo haziwezi kutokea katika mazingira sawa. Na uhusiano huu ni ule wa toka niingie. Unasikia kiutoano, so ni toka niingie. Kwa mfano panya akiondoka panya, paka akiondoka panya utawala. Hivyo ni kwamba fonimu moja itoke ndipo nyingine iweze kuingia. Aidha, kila sauti huwa na mahali au mazingira maalum ambayo hayawezi kukaliwa na sauti Nyingine. Kwa mfano katika lugha ya Kiingereza sauti fa iliyo na mpumuo na ba isiyo na mpumuo ni sauti zenye mgawanyo wa kiutoano. Kwa vile sauti pa yenye mpumuo hutokea mwanzoni mwa maneno kama vile pin, ilhali katika sauti isiyo na mpumuo hutokea katikati mwa sentensi, kwa mfano sport na Kwa hivyo hizi ni alofoni za fonimu moja na kila moja wapo ina mahala pake pa kutumika bila kusababisha tofauti yoyote ya maana. Kwa mfano kwa Kiswahili tuna muhtasari na muhtasari. Kiingereza uone neno kama stop, hiyo ta ambayo iko katikati haina mpumuo, lakini ukiangalia put itakuwa tofauti. Hili linadhihirika pia kwa Kiswahili ambapo unapata kwamba kuna maneno kama kaa, paa yana maana tofauti kutegemea sifa arudhi ambayo imetiwa pale. Hivi ni kusema kwamba sauti moja inajitokeza kwa njia zaidi ya moja na kila sauti hujitokeza kwa mazingira maalum. Na mbinu hii ya mgawano wa kiutoano hubainisha alofoni za lugha. Hivyo kabla tuendelee, tunaweza kuangalia alofoni ni nini. Alofoni. Alofoni ni matamshi mbalimbali katika lugha ya fonimu moja ambayo hayaleti tofauti katika maana za maneno. Na alofoni hutumika kumaanisha kundi la fonimu ambazo huwakilisha fonimu moja. Kwa mfano, wasemaji wa lugha ya Kiswahili wana hiari au ruhusa ya kutumia kikwaruzo cha glota ha au cha kaakaa h katika baadhi ya maneno. Kwa mfano, masal heri, jibu inaweza kuwa heri ama heri. Pia kuna subira, huvuta heri. Neno kama habari, kuna mwingine anaweza kusema habari. Hasara, hasara. Hivyo unaona ni matamshi mbalimbali yanayotumika kuwakilisha fonimu moja. Hata hivyo, alofoni hazibadili maana ya neno. Hivi ni kusema kwamba alofoni husababishwa na athari za lugha ya kwanza. Kwa mfano, ikiwa ulikuwa unatumia Kiarabu utapata kwamba unaathirika na unaweza. Hivyo kimsingi alofoni ni hali ya fonimu moja ya lugha kudhihirika kwa njia mbalimbali kimatamshi. Katika somo lijalo utaweza kuangalia fonimu za lugha zinadhihirika kimiundo ipi, na pia tutaweza kuangalia sifa za fonimu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.